Hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia namna ya kujibu maswali ya umuhimu wa mandhari na umuhimu wa mhusika. Ni vigezo vipi ambavyo tunafaa kuvizingatia wakati tunapojibu maswali haya? Unapoulizwa swali lolote kuhusiana na umuhimu wa mandhari, zingatia vigezo vifuatavyo. Namna mandhari haya yanachimuza maudhui. Ni maudhui gani ambayo yanatokana na mandhari haya? Namna mandhari haya ama wahusika ambao wanatambulishwa na mandhari haya, na wahusika hao wanafaa kutokea kwa mara ya kwanza katika hayo mandhari. Kutambulisha sifa za wahusika. Ni sifa za wahusika gani ambazo zimeweza kujengwa kupitia kwa mandhari husika? Pia angazia namna ambavyo dhamira ya mwandishi imeweza kuibuliwa ama kujengwa kupitia kwa hayo mandhari. Ni migogoro gani ambayo inatokana na mandhari husika? Pia tueleze namna ambavyo mandhari yanaendeleza ploti. Nakumbuka kuwa kuonyesha samani na kuna hoja saba kuonyesha masuala fulani, na katika masuala haya ibainike kwamba haya huwa ni mengi na mapana kutegemea mandhari husika. Umuhimu wa mhusika tunaangazia vigezo vipi? Namna mhusika anavyochimuza maudhui, namna anavyoendeleza ploti labda kupitia kwa usimulizi, kupitia labda kwa wimbo anaoimba, shairi analolikariri na kadhalika. Namna mwandishi anavyoonyesha, anavyoendeleza dhamira ya mwandishi, namna anavyoibua migogoro, anaibua migogoro ipi. Mhusika anatambulisha wahusika wengine, na tukumbuke kuwa kutambulisha wahusika ni mahali ambapo mhusika fulani ameweza kutambulishwa kwa mara ya kwanza au kutajwa kwa mara ya kwanza. Na jambo lingine, namna anavyojenga sifa za wahusika wengine, na tukumbuke kuwa hawa ni wahusika wengine mbali na mhusika anayerejelewa. Na mwisho kabisa, namna anavyowakilisha hali fulani katika jamii. Kwa hivyo tunapojibu swali la umuhimu wa mandhari na umuhimu wa mhusika, tuzingatie hivyo vigezo.